Nataka uanze kuelewa. Huyu Mungu tuliye naye anafanya mambo kuliko tunavyowaza. Anafanya mambo kuliko tunavyoomba. Hapendi udhuriwe. Hapendi ufe. Maana yeye hakukuumba ili ufe. Alikuumba ili uishi kwa ajili ya utukufu wake. Wewe umebeba kusudi la Mungu ndani yako. Kuna kitu anataka kiweze kuchipuka, na kikichipuka kiweze kuonesha matunda, na hayo matunda ndiyo anayotaka kuyaona kwenye maisha yako. Waseme wasiseme, wakuchukie wasikuchukie, wakuonee wasikuonee, wakushtaki wakuhukumu vyovyote, sema vyovyote. Mungu angalii wangapi wamesimama kinyume chetu. Mungu angalii vitu gani vimeinuka mbele yetu. Mungu angalii milima iliyoinuka mbele yetu. Mungu angalii maadui waliosimama mbele yetu. Angalii anachoangalia wema wake jioni ya leo, ili uweze kuonekana wema wake ni pale ambapo atakuonekania katikati yako, ni pale ambapo atasimama kuinuka kinyume cha maadui zako. Maadui zako wanapanga hata kukupa sumu. Maadui zako wanapanga ufe kesho. Maadui zako wanapanga mahali utakapozikwa. Maadui zako wanafuta nyayo zako, wanasema hatapita, hatafika. Sijui mnanielewa? Umeshutumiwa. Kubali kushutumiwa. Wakikushutumu hawakubandui ngozi yako. Mimi ukinisema ubandui ngozi yangu, ninabaki nayo, maneno yanaisha kwenye upepo. Huwezi kukata hata ukucha wangu, hata unywele wangu hauwezi kutoka. Utasema yataishia huko. Sasa Mungu huyu ni Mungu wa ajabu sana. Tumenenewa mambo mabaya, na hasa warokole wengi ni waoga. Wakisikia rumors au uvumi wa maneno wanahama mitaa. Mimi nakaa hapo hapo, nakomaa hapo hapo, nasema wacha waseme ili waje wamuone Mungu wangu anavyojitukuza. Sihami, sibanduki, sing'oki, ninakaa hapo hapo. Nakuwa napiga misere hapo hapo, nasema aka kajamaa mbona akafi? Sikufi, sema sikufi. Unaogopa maneno. Maneno hayana hata nyama. Eti maneno yana nyama. Uliwahi kuona mnofu kwenye maneno? Ni kweli maneno yanapiga, maneno yanaumiza, maneno ni sawa sawa na mishale. Lakini kwangu mimi, Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada huonekana utele wakati wa mate. Wanasimama kinyume na wewe kukutesa, lakini Mungu anajitokeza, Mungu anakuonekania, Mungu anasimama kinyume chao. Anasema watainuka mkono wako wa kuume 1000, mkono wako wa kushoto 1000, mkono wako wa kuume 10,000, wote wanaanguka chali. Sema chali. Na leo wataangukaje leo? Leo wataangukaje chali? Tashangaa. Nakwambia mtaani usihame. Ukiona shutuma zimezidi kaa hapo hapo. Watakuja kukupigia saruti siku moja, kajamaa haka hakafi, haufi na hautakufa. Mpaka maneno haya yatimie kwamba kweli Mungu tuliye naye ni zaidi ya moto, ni zaidi ya maji, ni zaidi ya maneno, ni zaidi ya maadui. Huyo huyo, sema huyo huyo ndio nitakayemwamini huyo, lakini si wanadamu. Nguru mbili. Ikifika jioni wanalala, saa 2 tu wanaanza kukoroma. Mimi hapo saa 2 ndio asubuhi. Sasa kama unalala saa 2, mimi saa 2 ni asubuhi kumekucha. Saa 4, saa 5 bado macho. Saa 6 niko macho na bado ayayayaya. Usijifungie kujificha eti kwa sababu watu wanakusema. Jamani, watanionaje? Wacha wakuone hivyo hivyo. Hata kama ni mambo ya kweli, hata kama ni mambo ya kutunga, hata kama ni ya hila, hata kama ni makosa, hata kama wewe ni mkosaji, ulikosea wakati ule, sio sasa.
Sasa hivi wewe ni mwana wa mfalme. Nilishangaa mimi juzi Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza alipofariki tu, kijana wake Charles wa kwanza akaitwa sijui kutoka Scotland, si ndiko alikuwa anakaa kama mfalme wa kisiwa kile, akatawazwa. Lakini skendo alizopitia zilimzuia asiwe mfalme. Mke wake alikamatwa na Mwarabu akafia, wanakimbia mapaparazi wapiga picha. Uingereza yote Charles ameaibika, mke wake amekufa akiwa kwenye uzinzi, akaoa mwanamke mwingine. Lakini imezuia asiwe mfalme. Imezuia asiwe mfalme. Skendo ziwepo, maneno yawepo, tuhuma ziwepo, vyovyote vile alilopanga Mungu mwanadamu hawezi kulibadilisha, mwanadamu hawezi kulitangua. Kwani wewe skendo zako leo zingekuwa zinahubiriwa kanisani humu ungekuja? Kama mchungaji angekuwa anasimama sasa ameandikiwa makosa ya watu, anasema leo naanzia Mungura. Unaanza kuwapiga watu wa Mungura, maisha yao walivyokuwa naishi. Unakuja sasa unasogea Bukonda Moyo, unapandisha Shunu, unakuja Hongwa, unaenda si wapi, unazunguka Rugera, unakuja Nyahanga, unaenda tena Majengo, Nyasubi. Mungu hana hizo. Mwambie jirani yako kwamba Mungu hana hizo. Mwambie Mungu hana hizo. Watu wengi wamekimbia makanisani kisa wanasemwa, kisa eti mtu amewadhulumu. Mimi utanidhulumu 10, Mungu atanipa 100. Utanidhulumu 100, Mungu atanipa 100,000. Utaniibia baisikeli, Mungu atanipa gari. Mungu hayuko hivyo. Mwambie jirani yako Mungu hayuko hivyo. Na wala Mungu hana hizo story. Yeye yuko tayari. Akiona wanakushutumu, anakuja kwenye tukio. Anakabiliana na hilo tukio. Wewe uhangaike kukabiliana na lile tukio, unashangaa kesi imeisha. Kuna wengine kesi zao zitaisha bila hata kujitetea. Mimi ninaye kuhubiri hapa nilishawahi kushtakiwa. Nilishawahi kushtakiwa nikiwa Tabora kazini. Nimefanya kihalali, nikatafuta mshahara, nikawalipa wafanyakazi. Bosi hayupo miaka. Aliporudi akasema kwa nini uliwalipa? Sasa mabati yalikuwa store. Watu wanalala njaa, nikatoa nikauza, nikalipa watu mshahara, kaniweka ndani. Nikiwa mahakamani, mtu mmoja kapita. Aliniona siku hii. Akajadilisha, umefanyaje? Nikasema mimi bosi aliondoka siku nyingi, wafanyakazi wananidai mshahara. Nikatoa mabandali ya mabati nikauza, nikawalipa mshahara. Hilo tu. Akakimbia akaenda akaleta kadi ya CCM, kaenda kwa hakimu na kuja kumdhamini Mwemezi. Kesi nilishindaje? Nilishindaje hiyo kesi? Sikujua hata iliishaje. Aliniheshimu bosi wangu, hata kama alinifukuza kazi, lakini nilimshinda na akaanza kunipigia saluti, akasema sijawahi kuona mtu mwenye haki. Inafika mahali watakukubali. Ifike mahali wakukubali. Shida watu hawaelewi hata huyu Mungu ninayefundisha, hawaelewi nguvu zake, hawaelewi matendo yake. Wanabaki hivyo hivyo, wanalia kama wanavyolia mtaani kule. Usilie kama watu wa mtaani. Usijifananishe na wale wasiokuwa na Mungu wa kweli. Sisi tunaye Mungu wa kweli anayeingilia kati mambo yetu mambo yanapogoma yanakuja kuyakwamua. Mimi nimepata majanga mengi mengi, na ndio maana mimi huyu Mungu siwezi kumwacha. Wengine watamwacha, lakini mimi huyu ambaye amenifikisha hapa kwa ajabu hizi siwezi kumwacha. Siwezi.
Nimesafiri na gari hilo, napata breakdown za hatari, vifaa vinaungua, sina hata shilingi, lakini utashangaa nitafika Kahama, zitapatikana pesa za kutengeneza gari hiyo, inarudi inakuwa mpya. Sasa najiuliza kulikoni? Shetani alitaka kuninyanyasa ili mimi nikose, ili mimi nipoteze, ili nionekane sina gari, limeharibika. Na unasikia mazomeo kabisa, tutaona sasa utatembea na nini, hata pesa una. Unasema mimi baba yangu anajua. Se, ukisikia mazomeo sema baba anajua, na hii ameruhusu kwa ajili ya utukufu wake. Basi utashangaa mara nyingi hii gari tena kuliko ile ya kwanza hii, mara hiki mara kile mara hiki. Yote hayo ni majaribu ili ya kudhoofishe usiendelee kumtaja huyu Mungu, ukae unawaza hicho chombo, ukae unawaza matatizo. Mimi siwazi matatizo, siwazi vyombo. Haleluya. Hata kama mimi sina pesa, siwazi. Huyo msaidizi wangu anajua. Huwa anakuta pale hela zimekaa zimetupwa, anajua leo hela zipo. Nikiamka namwambia angalia pale hakuna nini. Ikija kufika mchana ashangaa hela zipo pale. Kwa nini? Mimi siangalii pesa zipo, naangalia Mungu yupo. Watu wengi wanaangalia vitu vinavyoonekana, angalia visivyoonekana, kwa sababu hivyo ndivyo vina majibu. Kwa sababu Mungu wetu haonekani, lakini anakuja kuonekana kwenye tukio pale unapokutana na mambo magumu. Haleluya. Watu wana mbinu chafu za kukuchafua. Na nadhani mnafahamu. Unaweza ukanunua kiwanja vizuri tu na majirani wakakukaribisha, ukaoneshwa na mipaka ya kiwanja. Sasa anza kuleta mawe, anza kukusanya mchango, unamwaga hapo. Huyo huyo aliyekuuzia kiwanja mkaenda mpaka wapi, mkasaini na mipaka amekuonyesha. Anasema mpaka ulikuwa hapa. Jamani, mpaka ulikuwa huku, mpaka haukuwa hapa. Wakwenda sijui mahakama ya nyumba kutafuta washauri watu, wewe achana nao. Unasimama unasema hivi, neno la Bwana linasema amelaaniwa mtu yule asogezaye mpaka wa jirani yake, watu waseme amina. Umemaliza. Tena unamwambia hapo hapo, kama atalala hapo. Wewe hivi mnaogopaga nini? Mnaogopa nini? Mimi siogopi chochote. Ninapokuambia hivi, siogopi yeyote, siogopi chochote. Lakini warokole baba, kwa kuogopa. Sinaona hata ofisini wanapokuja. Yaani mtu anakuja utafikiri anaenda kumuona simba. Mimi sio simba, mimi mtu wa kawaida, nakula ugali tu. Nalala kitanda kimoja, tena sehemu ya futi 2 inatosha tu. Nikigeuka sana sana nafika 3. Unaniogopa nini? Usiniogope mimi, muogope huyu asiyeonekana. Anakuja kuonekana kwenye tukio lako. Jieleze. Hawa ndugu hawa walitungiwa hila, walitumiwa kwa uongo. Mbinu chafu zilitumika. Hacha wafanye mbinu chafu hapo kwenye mtaa wako. Hacha wafanye mbinu chafu kwenye ndoa yako. Hacha wafanye mbinu chafu kwenye biashara yako. Hacha waloge. Sema mimi sing'oki, sibanduki, sihami. Ili waje wakutane naye washangae. Hivi mtu huwa ni mchawi. Nebukadneza alitumia mbinu chafu, na lengo lake ilikuwa ni kuangamiza. Kwa mtu ukoke moto, tanuru liwake moto, ambao mtu yuko nje anaungua, anakufa. Zilikuwa mbinu za kuangamiza au za kuwapendelea au kuwapendezesha? Sijui mnanielewa.
Hawa ndugu walishutumiwa kwa uongo, na wewe pia umeshashutumiwa kwa uongo. Wamemwambia mme wako siku aliposafiri ulilala nje, walikuona unakubeba kwenye bodaboda, waacha washutumu. Hata kama walikuona unabebwa na bodaboda, ulikuwa unakuja kanisani, ulikuwa uendi kwa hawara yako, lakini unasema nilimuona kabisa anampiga na busu. Acha waseme. Sema acha waseme. Sema acha waseme. Mtu akikushutumu au kashutumiwa au kalaumiwa, wewe usiyekuwa na hatia kwa tuhuma za uongo, Mungu ataingilia kati. Nataka leo maombi ya leo, Mungu aingilie kati kila jambo ambalo limekutatiza. Mungu awe shahidi mwepesi wa magumu unayokutana nayo. Nataka kuongea Kiingereza sasa. Challenge zozote unazokutana nazo, Mungu ataingilia. Watu ambao unaishi nao, anaweza akawa majirani, anaweza akawa mume, akaweka mkakati, akafanya mbinu chafu kwa makusudi, na akipania kabisa kukuangusha, kukudhalilisha. Ni kweli sio kweli? Hamjawahi kuona eh? Eh? Mimi nilipokuwa nimeanza redio nilikuwa sina wafanyakazi. Mchungaji mmoja yule nilikuwa nimemwachia redio kipindi fulani, akamleta mfanyakazi. Sasa yule mfanyakazi mimi tulikuwa hatujapatana kwamba nitamlipa mshahara. Alikuwa anaweka vipindi vya bosi wake. Siku moja sasa naenda Dar es Salaam, nimeamka alfajiri, nimeondoka. Nimeacha mimi nimeweka vipindi vyangu. Nimefika tu kwenye gari, ninawasha simu, nasikia ameweka yule mchungaji wake. Nikampigia simu. Wewe mbona umeondoa vipindi vyangu? Akasema muda wako umeisha. Nikasema unasemaje? Muda wa nani? Redio nani anaisimamia? Wewe. Ehe, huyu. Asi mnashare muda. Nikamwambia we rudisha mara moja, rudisha. Nilipokuja nikamwambia we ufai kukaa hapa. Sikaenda polisi. Akasema kwanza alikuwa ananitaka, pili namdai mshahara wangu miezi 4. Nikauliza watu wa dawati la jinsia, kwani mimi huyu mke wangu unampeleka mtu dawati la jinsia, mtu ambaye sio mkeo? Unaweza ukampeleka mtu dawati la jinsia? Mtu mwenyewe ukimuona alivyokaa. Unajua kuna wanaolipa watasema kweli, kwa kweli hapa Mwemezi alipigwa changa. Ehe. Oh, mimi anilipe kwanza, amenifukuza. Nikasema una barua ya ajira? Sasa umenileta nani dawati la jinsia, haihusiani na masuala ya ajira, si mapenzi, si masuala ya mapenzi. Zungumzia masuala ya mapenzi alafu niambie. Haleluya. Wamejazana watu. Wafanyakazi wangu hapa alikwisha toka muda mrefu. Wafanyakazi wangu wote tukaenda nao, wakawa wanamshangaa. Akasema huyu si alikuwa ameolewa na jamaa mmoja wa Kahama FM pale, alimfukuzaga huyu. Sasa aibu zikamrudia yeye hapo, akasema na polisi ya. Basi mzee wewe nenda bwana, huyu muongo tu anakusingizia. Haleluya.
Ngoja nikwambie, tuhuma kwenye maisha zipo, na hasa tunapoishi, lakini usiogope hata kama watakutuhumu, hata kama watakushtaki. Ninayasema haya, sijawahi kuyasema kwa sababu wakati nimeanza kazi hii nilikutana na mambo magumu sana. Wengine wakawa nahubiri kwamba nahubiria kwenye pazia. Wachungaji yani mahubiri yao wako madhabahuni wanawaambia watu uongo. Hata ninyi nafikiri mliwahi kusikia. Anahubiria kwenye pazia. Watu wakasema ngoja twende tukamuone huyu anayehubiria kwenye pazia. Wakija walioni pazia wasema ah, kumbe hawa wachungaji feki, ngoja tuhamie kwake. Ndivyo nilivyopata watu. Ubaya wao wanaosema unanitengenezea kuaminiwa zaidi na wale wanaokuja kuniona. Watu watakuamini. Unajua kuna watu wengine wanatengenezaga skendo wenyewe ili wasemwe, wajulikane. Unajua watu, hiyo inaitwa kiki. Sisi hatuna kiki. Waseme, wanatuinua, wanatusafirisha, wanatufikisha kula ambako hatujafika. Wacha kuseme, wakubebe wenyewe, wakupeleke ufike mahali ambako hujawahi kufika. Furahini watakapokushtumu. Anasema heri yenu watakapowashtumu kwa neno baya. Wanakupeleka wenyewe mzima mzima, wanakufikisha mahali ambako hujawahi kufika. Sijui kama mnanielewa maneno haya ninayosema. Utajulikanaje kama hawajakubeba kwa maneno yao? Mimi mjini humu watu wengi hawanijui. Hata leo nimefanya mazoezi, nimeenda nimepaki gari mahali, nimetembea humo, hakuna mtu aliyekutana na mimi akanisalimia. Nikajua kumbe watu hawanijui. Nikianza kuongea wanasikia sauti, huyu si ndio tunamsikia redioni huyu. Anaanza sasa kujipendekeza, wewe ndio Mwemezi. Nikamwambia, ah, sio mimi. Hapa mimi niko kwenye mishemishe zangu, tusijuane, wewe endelea na mambo yako. Wana wa Mungu, tusiogope kushutumiwa. Ukiogopa kushutumiwa, hutafanya jambo lolote kwenye maisha. Ukiogopa kushutumiwa, hutaweza kumuonesha Mungu wako alivyo na nguvu. Ukiogopa kushutumiwa, hutaonesha kwamba wewe una imani katika huyu aliyefanya vitu vyote. Usiogope. Ili Mungu ajulikane unaye. Ili Mungu ajulikane kwamba huyo ndio Mungu wako. Ili Mungu ajulikane kwamba yeye ndiye anaweza kuingilia kati matatizo magumu. Usiogope. Mpendwa, hata kama watakupeleka mahakamani, hata kama watakupeleka polisi, wewe funga mdomo, nyamaza. Tena kama haupo vile, usianze sasa nikupe shilingi ngapi. Ukianza kusema nikupe shilingi ngapi, ndio umemaliza kazi. Hutakuja kutetewa hata siku moja. Wewe gangamara hivyo hivyo, jifanye kama ujui. Wasema huyu jamaa chizi nini? Tumemleta huko hata hatubembelezi. Unambia ah, mimi sijui, si mmenileta, fanya mnavyotaka. Mwisho atasema liachie tu. Gangamala. Mwambie jirani yako gangamala, usijidhalilishe. Watu wanataka wakudhalilishe, na ukitaka kujidhalilisha Mungu hataonekana. Simama hivyo hivyo. Moyoni unasema Mungu niliye naye, aliyemtetea Shadraka, Meshaki na Abednego ndio huyu huyu ambaye niliye naye. Mungu aliyemtetea Danieli wakati ametupwa kwenye tundu la simba wenye njaa mwezi mzima, walipomnusa wakaona mwana simba mwenzetu. Uliwahi kuona simba wanakulana? Uliwahi kuona simba anakulana? Hawalani. Hawakulani hata siku hii. Wakasema karibu. Tena walishiba siku hiyo. Waliposikia harufu nzuri, ameingia mwana wa aliye juu. Wakasema karibu sasa. Tulikuwa na njaa, sasa tumeshashiba. Wakanyamaza kimya. Mfalme anashangaa, mbona hawamli? Hawa watu wakoje? Mpaka watu waanze kujiuliza, hivi hawa watu wakoje? Wamekupa sumu haikuui, wamekutega matego hayakukamati, wameweka kamba zikunase miguu yako Haikunasika miguu yako. Wamechimba mashimo, umevuka, umeenda ng'ambo, wakasema alivukaje? Muulize jirani yako, utavuka. Matego hayatakushika, kamba zao hazitakunasa, mitego yao walioitega itawanasa wenyewe. Sijui kama mimi mnanielewa ninachoongea. Maanake wakati mwingine nasimama hapa natokwa jasho, kumbe ninawaambia watu ambao hawapo. Mpo hampo? Mnaamini kwamba Mungu huyu anaweza akawatetea kwenye hali ngumu? Usiogope kesi. Kesi zipo, na ndio maana mahakama ipo, ndio maana mapolisi wapo. Wakishajua wewe ni mlokole, sio wale malokole feki, wewe ni mwana wa Mungu, alafu unasali CGRA, unasema mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Ukitaja tu usitambulishe jina, mimi ni Mwemezi, sema mimi mwanafunzi wa Yesu, ninasali madhabahu ya ukombozi na urejesho, utasikia fye vibamia. Wanalegea kama mchicha. Sasa yule mzee yule. Wanajua moto hapa ni moto, mpendwa, moto. Uwe moto. Kwenye moto unageuka moto, kwenye simba unageuka kuwa simba, kwenye maji unageuka kuwa maji, kwenye miti unakuwa miti, kwenye mawe unaona kuwa mawe ya thamani. Wewe, mwambie jirani yako, wewe unaogopa nini wewe? Mwambie unaogopa nini wewe? Vitu vidogo vidogo. Unaenda pale hospitali si government, wanaanza kukubabaisha, ukiunguruma jamaa anataka kutufunga nini? Kumbe naye unguruma ni Yesu. Wanakuangalia mara mbili. Sema, mimi hapa sina mchezo, ngoja nipige simu mbinguni uone. Unachukua simu unasema ngoja nimpigie baba wa mbinguni uone. Hajakusaidia. Inua simu uanza kupiga, unasema baba wa mbinguni, kuna watu hapa wananinyanyasa. Unafikiri Mungu asikiagi? Uishike sasa, wanataka kutoza rushwa, wanataka wakuonee sasa mtoto wako afe. Sema ngoja nipige simu, mnanichezea sio? Namba ya mbinguni unaijua? Namba ya mbinguni unaijua? We piga yoyote, sio kwangu. Sasa watu wanapigaga kwangu. Usipige kwangu, wewe piga namba yoyote, hata ukipiga 1 1 1 1 1 alafu twanga. Nataka nikupe ujasiri hapa uone. Utaona nesi, tuache basi. Nesi ataanza kutoa huduma hapo. Ngoja nikwambie, na inaweza ikatokea, usifikiri mchezo. Mungu hadhihakiwi. Ukisimama katika haki yako, Mungu hadhihakiwi. Watajamba jamba pale, watajamba tu. Unajua wakati mwingine sisi tunashindwa kutumia ile mamlaka ambayo Mungu ametupa. Unafikiri wale watu sio watu wale. Wale unaowaona wamevaa magauni sio. Wale ni kagali wamewekwa tu. Lakini ukitumia mamlaka ukaanza kuona kwenye ulimwengu wa roho kwamba hawa hawana lolote, haya ni mapepo tu. Unasema ngoja niliitie jina la Yesu hapa. Unaanza kuita jina la Yesu Kristo. Tazama niko katikati ya watu wabaya. Umemaliza kazi. Watasema huu ujasiri alionao, tutafungwa kweli. Na unaweza ukamfungisha mtu hata dakika moja. Mtu akikuomba rushwa usikubali. Wewe mwambie subiri kwanza, nipige simu kwa wahusika. Wakitoa kibali, nakupa. Akisikia hivyo sema, hamna, ngoja nilikuwa nakutania tu. Ulikuwa unanitania. Unaishi na watu ambao wewe wadhani kwamba wanaweza wakakugeuka.
Kila siku makelele, kila siku tuhuma, kila siku maneno, kila siku visa. Umeweka mboga akaja akaweka mchanga. Na ndio maana unatakiwa chungu chako unakifunika. Usipike umefunua, ataweka mchanga ili mume wako aje akufukuze au ataongeza chumvi. Mume wako akianza kula na kuita, mama nini? Oh, mimi sijui. Unaanza kula makofi. Kumbe wanataka uachwe. Na huyo anataka ndiye achukue nafasi yako, maana yake ndio kaweka chumvi. Na ukiondoka ndiye yeye anaanza kuchochea mume wako, na ndiye atakayempokea wakati wa haupo, na anaanza kusema yule haendagi kanisani, aliondoka na awala yake, kisa achukue nafasi yako. Haleluya. Wangapi wanaamini kuna mtu wa nne yuko katikati yako? Kuna watu wako tayari kukuvunjia heshima ili waibike, uadhirike, wakucheke. Kuna watu wanataka wakumwagie maji taka kila mahali unakopita unuke. Kuna watu watakubebesha mizigo ambayo sio ya kwako ili kuvunje shingo na mgongo, utembee umeinama, ulazwe hospitali. Na wengine wanadhani utafia mbali. Ndio malengo yao, ndizo mbinu zao. Eti wewe kwa nini umeokoka? Eti kwa nini wewe umemwamini Mungu kila siku wewe Alhamisi unakuja? Unajua wengine hata kuja kanisani inawakera. Sema wacha iwakere. Wacha iwakere. Potelea mbali. Kisa ukifika jioni unaweka redio. Kipindi cha Nguvu Mpya tunaweka ibada ya saa ya jioni. Tunatwanga, tunatwanga. Tu maombi, lakini watu tunawasaidia ingawa tunawapinga. Ikifika saa 9 unayo. Una tuni. Nasema jamaa, yani umeme kwanza analipa shilingi ngapi huyu? Wanaanza kukutungia hila. Unajua na vinyumba hivi vya kuchangia changia umeme. Kila siku anawasha redio, anatumia sana umeme, unasema sawa. We ikifika Mungu hata kunyima hela ya umeme, unaweka umeme wako. Unasema mimi umeme wangu shaweka, achana na mimi. Saa 4 unayo, saa 9 unayo. Tumkamatie wapi huyu? Ngoja mume wako aje. Wanaanza kumjaza maneno. Na mwanaume naye kama ni zapunga, mwanaume suruali, anaanza kukubali. Akifika anakuta umetengeneza msosi mzuri. So ameshamjaza maneno. Weka msosi, akilamba tu anafikiri umeweka limbwata. Lakini mama, kuna maneno waliniambia, sema wewe kula chakula, achana na maneno. Kwa nini hayo maneno uliopewa umeshiba? Unamwambia maneno yamekushibisha? Hamna. Sasa unasikiliza maneno, unasikiliza ugali niliyopika hapa na mboga nzuri. Ehe, badilisha maneno yawe chakula kizuri. Wewe anasema tulipe wema, tulipe ubaya kwa wema. Wanakusema mabaya, unalipa wema. Hao hao ambao walikuwa wanakutungia ila ufilie mbali, wakiwa na shida unaambia hivi, leo mnahitaji soda? Hey, kwa kweli hatujanywa hata ka soda, tuna mwezi mzima. Kawaletee soda hapo baridi. Wapo wanakunywa. Jamani, una roho nzuri. Sema roho njema inalipa. Wanakushangaa. Hivi huyu mtu vyote hivi tunafanya lakini bado anaendelea kutupenda.
Ngoja tutaenda na sisi kanisani kwao kama ulivyokuja wewe. Sasa wewe ulikuwa mbea. Sio kweli, hamjaja. Sasa hivi unasema ngoja na twende naye huyu dada. Naona wanapewaga hela huko. Eti watu wanafikiriaga Mwemezi anawapaga pesa. Sinawapaga eti, sinawapa pesa. Kwani hizi inakupa nini? Si pesa. Unafikiri mpaka uhesabiwe? Yaani vile vitu ambavyo unapewa ndio pesa yenyewe. Yaani maneno mazuri unayopewa ndio pesa. Utashangaa sasa umeshakuwa marafiki. Hakusemi tena. Anasema shoga, unisamee kwa kweli. Mimi ndio nilikuwa nataka nimchukue na mume wako, lakini kwa kweli nilivyoona kadiri ninavyokupiga vita, lakini wewe unaendelea tu kuja, alafu nakuona unanenepa, umeanza kuwa mama tinginya. Na mimi ngoja nije huko. Unapendeza mwenzangu, unabadilisha viatu, unabadilisha nguo. Hivi huko mnapata gani? Unasema twende. Sikae hapa mtaani unapiga piga umbea, twende. Tayari. Unashangaa na umetulia. Mwezi wa kwanza tuone kama ataondoka. Wa pili, wa tatu, mwaka, miaka miwili, mitatu, minne. Tena pengine ulikuja hata kamimba una. Sasa hivi wanaanza mbona anaanza kufutuka? Kuna nini huko? Mtu wa nne. Mtu wa ngapi? Aliye katikati? Ehe, kafanya vitu. Jana nilisema vitu vitaitika. Vitafanyaje? Sema imeisha. Sema imeisha hiyo. Watu waliofanya makusudi wa kuangusha, waliofanya makusudi udhalilishwe, waliofanya makusudi ufukuzwe, waliofanya makusudi ili uachwe, waliofanya makusudi ili ukataliwe, waliofanya makusudi ili uchukiwe, uonewe. Utaona siku zinaisha, unaendelea kuishi. Kadiri wanavyokusema mafuta yanaongezeka, afya yako inaimarika, uchumi wako unaimarika. Mwisho mume wako ambaye alikuwa wanamjaza maneno anakufungulia duka. Kaduka. Na ananunua gari, anakuwa anakuleta kanisani. Mke wangu na mimi natamani huko nakosali nimeona mabadiliko. Twende nikupeleke na mimi kanisani. Akija anakuja anakaa mpaka ibada inaisha. Alafu anakufungulia na mlango, ingia mke wangu. Wewe unacheza nini? Mungu anabadilisha historia yako. Mungu anabadilisha historia kwa sababu huyu Mungu ambaye alifanya kwa kina Daniel, ambaye alifanya kwa kina Shadrach, Meshach na Abednego, ndio huyu huyu tunayemhubiri, sio mwingine, sio mwingine. Usiogope kushutumiwa. Mwambie jirani yako usiogope kushutumiwa. Kuna watu wanachukia hata kusikia neno tu, madhabahu ya ukombozi na urejesho. Yaani huko ukisema wanakufiolea. Fyo! Lione eti madhabahu. Mwemezi, Mwemezi nani? Mwemezi kitu gani? Fyo! Wafyolee, wasonye, wachukie, wapasuke. Tena nyongo iteme sana ili waugue vidonda vya tumbo. Alafu baadaye uje uwalete huku tuwaombee waanze kula maharage na dagaa. That's all. Usijali mwanangu, usijali. Mwambie jirani yako usijali mwanangu. Mungu tuliye naye huyu wa nne, huyu wa nne katikati yetu. Mimi nimekutana na visa vingi sana, vingi. Sasa hivi visa toka hata kabla sijaokoka nilikuwa sielewi. Nilikuwa natokaje kwenye hivi visa? Kumbe Mungu alishaniandaa siku nyingi ili nije nipate ushuhuda wa kuambia wengine kwamba yuko Mungu ambaye anaingiliaga kati matatizo ya watu wanapokuwa wameonewa. Wao wanataka ufilie mbali. Kisa eti wewe kwa nini unapendeza? Kwa nini mume wako anakupenda? Kwa nini hujaachwa? Kwa nini umefungua duka? Kwa nini mume wako amekufungulia duka?
Kwa nini unafanya biashara unalipa? Maana wao maombi yao ushindwe, ukope deni likushinde, wakunyang'anye viti, wakunyang'anye vitanda, mtaani wanaleta na ngoma waimbe. Kule Dar es Salaam unaitwa mdundiko. Hey, ulishawahi kusikia mdundiko? Wanazunguka mpaka wanaachia viuno, mpaka wanaonyesha chupi, vigodoro, wanaitwa mama wa vigodoro. Wacha waimbe nyimbo zao za kusimanga, wacheze, wakate viuno kwa sababu yako, eti kisa wewe udhalilike. Wataimba ngoma za mdundiko, watakufyolea, watafanya vyovyote, watakudhalilisha. Mungu anasema hayo ni mafuta mwanangu, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa. Unashangaa deni linalipwa, waliokuwa wanavua nguo na kata viuno barabarani wanaaibika. Kumbe tulikuwa tunajidhalilisha. Wewe wala usiogope, maana si wamependa kujivua nguo. Hawakuvui nguo, wanajivua wenyewe. Hakudhalilishi wewe, wanajidhalilisha wenyewe. Maana katika kudhalilishwa ndiko kuna kuinuliwa na heshima inakuja. Sema heshima inakuja. Sasa unajua, baada ya wao kushinda lile jaribu la moto, jaribu la simba, kilichotokea walipewa ukuu wa wilaya wote, wakawekwa kwenye ukuu wa wilaya, wakawa viongozi. Huyu Danieli alipewa uwaziri mkuu. Fikiria sasa, hawa watu mmewafunga, hawa watu mmewatupa kwenye moto, hawa watu mmewatupa kwenye simba, lakini bado wameshindikana kufungwa, wameshindikana kufa, wameshindikana kuuawa. Leo ndio wanageuka kuwa mawaziri, wanawekwa kwenye vyeo vya wenyeji, wakati hawa ni watumwa. Haijalishi wewe ulikuwa mtumwa au unaishi kwa mtu kama mtumwa, lakini Mungu atakupandisha nafasi. Yeye anachokiangalia ni kila alichokipanda ndani yako. Iko mbegu ambayo Mungu anailinda mpaka yote ichipuke, ianze kutoa maua, ianze kuweka matunda. Hayo ndio anayoangalia. Sema hayo ndio Mungu anayangalia. Watu wengine wanachukia kumwamini Mungu. Mtu aliniambia hivi, hivi wewe unajenga kanisa lote hili? Sijui hayo mawazo aliyapata wapi. Unajua kuna watu wengine shetani anawatembeleaga. Hivi wewe unajenga hela zote hizo, si ungeanza kujenga nyumba yako? Mkeo na watoto wanasemaje? Ananiuliza eti. Sijui ilimuuma nini? Nyie iliwaumiza? Kujenga imewaumiza? Eti mtu baki yuko kule anakuja kuniuliza. Pesa zote hizo, nyumba huna, gari yenyewe hiyo ya kike kike. Kumbe kuna gari za kike kike. Ng'ombe ni ng'ombe kwa kweli. Hata ukimjengea nyumba atakunya humo humo, atalalia mavi hayo hayo. Nikamtazama, nikasema unajua mimi na familia yangu haya mamali haya sisi hatuna shida nayo. Hivi ni vitu ambavyo tutaviacha tu duniani. Ikabidi nimwambie kwa uzuri tu, hivi tutaviacha. Mke wangu amestaafu, atalipwa kinua mgongo kikubwa tu, akitaka kununua nyumba sasa atanunua tu. Kwani kuna shida gani? Pesa si zipo. Siku akipata sasa atanunua chochote, hata gari atanunua akitaka. Sasa leo utanisimanga eti kwa sababu nimejenga kanisa. Hivi watu wanaoponea hapa humu ndani, kama tungekuwa tunatoa pesa kwa ajili ya kuwakomboa, ingekuwa shilingi ngapi? Si mamilioni kuliko hata hizi pesa tulizojenga. Lakini bado watu linawakera. Wanasema huyu mjinga. Mimi mjinga kweli? Mjinga anaweza kuanzisha redio? Mjinga watu wanaweza wakamfuata. Eti unaweza ukamfuata mjinga? Anakuuliza mjinga unaweza ukamfuata? Mjinga akawa na simu ya touch. Duniani kuna mazuzu.
Mtu mmoja nilimsaidia pale, alikuwa na kesi, nyumba yake imepigwa maandishi, ukiwa mbali kule unayaona. Akakimbia ile nyumba, kisa watu wa benki wanamgasi, wanataka kupiga mnada nyumba. Mama sijui alikuwa amehamia wapi huku, sijui Rugera, amejificha na yeye. Siku moja akasikiliza redioni, hivi huyu mzee sana akaja akatusaidia huyu maombi. Sasa nimemaliza kuomba saa 12, kaja na dera lake amefunga na kitambaa ya mavitambaa mepesi yale, kulikuwa na tuviti viti, amekaa pale. Mimi natoka sasa ofisini, nimeshamaliza watu. Mlinzi anamwambia mzee kashachoka na amemaliza kuhudumu, saizi umwache atulie. Mama yule akaanza kulia kilio. Akasema mama watu huyu asija kafia hapo. Niambie matatizo yako. Sisi hapa tumekimbia nyumba, tumekimbia madeni, utusaidie. Mume wangu hata sijui anakaa wapi. Mimi na mimi niko ujombani huko. Nikamwambia kesho tuna maombi, uje asubuhi, uje naye. Saa 12 ndio wa kwanza. Nipafanya hivi mume wake pu chini kama ana kifafa. Kainuka. Nikamwambia sasa kuanzia leo madeni yameisha, murudi kwenye nyumba yenu. Hakuamini. Na mimi nilikuwa na 70,000 nikawaongeza. Sasa mwanaume anataka cheo, mbona hatupi hata madhabahu? Huyo huyo aliyekuja analia ana deni, alafu amekimbia nyumba, nimemrudisha, hatupi madhabahu, asituhubiri. Nikamwambia sikupi. Nikaenda huko mtaani nikaanza, oh, alikuwa anamtongoza mke wangu, na ndio maana alikuwa anamnunulia nguo. Bwege, mabwege bwege, we mke wako ana nini kuliko nani? Siku moja lilipata ajali hilo jamaa, we likavunja mikono. Nilipouguzwa wakaniomba pesa, nikatuma. Mimi sina hiana. Siku nyingine likawa linasema kwenye vijiwe kule, likapata tena ajali. Alinyooka mwenyewe. Sasa hivi yuko kivulini hapa anasali. Ngoja nikwambie hivi, maneno hayaui. Kadiri unavyochukiwa, kadiri unavyoshutumiwa, Mungu ndivyo anavyozidi kukupandisha juu. Unajua maneno ya watu yanainua sana kibali cha mtu. Watu wengi wanaogopa kusemwa, wanaogopa kuchukiwa, eti asije akaonekana mtu mbaya. Mimi sikufurahishi. Mimi acha nionekane mbaya kwa macho yako, lakini Mungu mimi ananiona wa tofauti. Nimeyasema haya ili ukumbuke kwamba wanadamu hata ukiwatendea wema watakusema vibaya. Walishe hawa unaowalisha watakwambia unatuletea mavi. Chakula hicho hicho unawalisha. Wewe unatuletea tu vyakula, unakaa tu kuabudu sisi. Unatuletea tu mavi tu hapo. Lakini ukipeleka tu huo mchele utaona washa jiko mnakula mavi sasa. Si mmesema tunaleta mavi? Eti mtu kwa akili yako unamlisha, anakuambia unaleta leta tu vyakula twako mavi tu haya. Alafu jioni unaenda kuchemsha hayo mavi unayala. Mwanadamu, hii nguru mbili hii, ndio maana Mungu aliamua kunyosha mikono akasema kila aliwazalo baya. Wanadamu wana mawazo mabaya. Fikiria Mungu wewe anakulisha, anakulinda, anakutunza, watoto wako ndio wamekuwa sasa wamefika hapa hata hujui wamekuwaje. Leo unaanza kuinua kinywa unasema, Mungu gani huyu? Mimi ningeweza kudhalilishwa hapa. Mimi ningeweza kusemwa. Mimi ningekosa kazi. Mimi majirani zangu mume wangu angenifukuza. Kwani mume wako ni Mungu? Hajafukuzwa Mungu, umefukuzwa wewe kwa sababu ya ujinga wako. Hujasimama kwenye nafasi. Simama kwenye nafasi yako. Amini huyu Mungu ambaye anatetea.